Mimi naitwa Steven Onesmo Mndewa, ni katibu tawi wa Chama cha Mapinduzi tawi la Azimio
Naam. Ehe, katika kata ipi ama mtaa upi?
katika kata ya Chihanga, tarafa ya Hombolo, kijiji cha Gawai chenye mitaa mitatu.
Naam.
Kwenye tukio hilo la mauaji ambalo lilitokea mwaka jana, japo sikuwepo, lakini nililipata na nilipata baada ya tukio kwenye saa 4 za asubuhi kesho yake. Tukio hilo lilifanyika usiku, walisema wenyewe lilifanyika kwenye saa 3 au saa 4. Na kisa kikubwa sana walisema wananchi wenye serikali waliingia na kuvunja ofisi wakachukua watuhumiwa wawili. Na kisa kikubwa kisemo chao kama nilivyosema kwamba wao wanasema yani wanaona serikali ilikuwa haina nguvu ya kukabiliana na majambazi, wao wakachukua nafasi ya kufukuza mtendaji, maana alikuwepo mtendaji, kaimu mtendaji Juma Sefu alikuwepo, alikuwa kaimu mtendaji wa kijiji ambaye ni William Wile afisa kilimo, huku ni afisa kilimo, naye pia alikuwepo. Wakamtimua na magongo, wakaondoka, wakavunja ofisi, wakachukua wale watu na kuwapiga mpaka kufa kama nilivyoelekezwa.
Watu wangapi waliokufa?
Walikuwa watu ni wawili tu, japo walikuwa watu wanne watuhumiwa.
Mhm.
Walikuwepo jamaa mmoja aliyeuziwa hiyo nyama na mkewe na mke wa jambazi mmoja ambaye mke wa Hamisi. Kwa mwanamke alikuwa mmoja, wanaume watatu. Hawa wanawake kutokana na nani, mwanamke kutokana na ile kisa kwamba yeye alikuwa ni mtunzaji tu wa hii nyama ya mmewe, akawa ameruhusiwa kurudi nyumbani. Na huyu ambaye alinunua nyama akawa naye pia ameruhusiwa kurudi nyumbani. Wakadili na hawa watu wawili ambao walionekana ni walihusika na huo wizi wa hizo mbuzi. Sasa baada ya kufika huo muda, hawa watu wakawa wanaulizwa, wanaulizwa, wanakataa kusema, wanaulizwa, wanaulizwa, wanakataa kusema kama nilivyoelekezwa. Ndipo ikafika mahali wakasema hao watu ni nje, watu ni nje, mnawalea, mnawalea, au nini mnachelewesha. Ndipo wakaanza fujo. Na usiku huo wa saa 3 usiku tayari watu wakawa wameshajaa hapa, palikuwa hapatoshi hapa. Na viongozi wale wawili walikuwa hawana kampani yoyote, ikabidi washindwe. Na nasikia mtendaji Juma alipigwa fimbo moja hapa, sijui kama kichwa kichanika au hakichanika, wakakimbia kwa kukimbia kupigwa. Lakini pia nilisikia kama kuna maaskari wawili walikuja, mmoja alipigwa alikimbizwa, umeona, wakawa wamefanyaje, wameshindwa. Hao watu ndio wakavunja ofisi wakawatoa. Mimi nilipata hicho kisa tu cha walichokamatiwa.
Wizi ambacho
Walichokamatiwa waliiba mbuzi mbili, wakawa wamechinja nyama wameweka kwenye majaba. Kesi zilikuwa zinafanywa kazi kwa jinsi mimi make ni mwenyeji sometime nilikuja kama 2013, nimewafahamu na ninawajua tabia za ule udokozi walikuwa nazo, lakini sio walikuwa wanaletwa hapa kesi zinazembewa ofisini. Yaani wewe wenyewe ni walikuwa wameshazoea kama udokozi, wametambulika kama wadokozi, sio kana kwamba kesi zikija hapa zinashindikana. Zikishakuja hapa wanatozwa faini au wanapelekwa polisi, zinaishia polisi, zilikuwa zinashughulika. Ni hiyo kesi ya siku hiyo hiyo moja tu, sio siku zote. Labda pengine ofisi inashindwa kumiliki kesi zao, inawaacha kesi, itaiachaje? Hapa sasa hivi na miezi miwili toka ifunguliwe.
na lakini baada ya ile tukio ilikuwa imefungwa.
Yaani kwanza tulikuwa tunaiogopa.
Omari Nyanja. Kwa kweli kwa kipindi hicho bado nilikuwa bado sijaingia madarakani, alikuwepo kiongozi mwingine, ni mwaka 2019.
Mhm.
Kwa kipindi kile kwa kweli kulikuwa na watu ambao walikuwa wanatuhumiwa sana kwamba wanawaibia wananchi na mpaka wananchi wakawa wamewachoka. Na siku ya siku basi hawa watu walibainika wakiwa na ng'ombe, wakiwa na nyama, lakini baadaye wakaenda wakachukuliwa. Walipochukuliwa wawekwe hapa ili wasafirishwe kwenda kwenye kituo, na kipindi hicho ilikuwa ni jioni. Basi watu wale wenye hasira kali walijikusanya taratibu, wakati bado wanasubiri, maana yake kuwatoa peke yao hapa kuwapeleka huko isingewezekana mpaka muhitaji msaada wa polisi. Sasa polisi walipopigiwa simu nao walichelewa kidogo. Walipochelewa kidogo walikuja, lakini baadaye wakakuta kwamba mpango wa hapa nao watu wamezidi kuwa wengi. Alikuwepo mtendaji aliyekuwa anashughulikia kama wa kijiji anaitwa Juma Sefu. Baadaye pale walipofika pale na wale walipoona kwamba sasa hawa watu wametuchosha, ilibidi pale watu waingilia kati. Mtendaji akapigwa fimbo akasepa. Mwenyekiti wa kijiji kipindi kile Naye akapigwa akakimbia. Wakabidi wapate nafasi sasa ya kubomoa ofisi na kwenda kuwakuta wale watu ndani. Ndipo hapo walipoanza kufanya kuwapa kipigo. Mpaka askari wanakuja walikuta tayari hao watu wameendelea kufanya mikusago, na askari walipigwa. Mmoja alikimbia hapa akaenda kupumzika Zepisi. Mmoja hapa alivutwa akakimbilia nyumba fulani hapa, akamwambia bwana njoo hapa ujifiche, maana yake hapa watakuumiza na wewe. Wakifikiria kwamba hawa watu inawezekana labda wanashirikiana na nani, na hawa majambazi, labda wanapewa chochote. Kwa kweli hicho mimi ndio ninachokifahamu. Ofisi baada ya mimi kupata uongozi nilikuja hapa nikaanza kuishughulikia mimi mwenyewe, kwamba tulipata sehemu fulani pale kwa nyumba ya daktari. Sasa mimi nikaona kwamba nyumba ya mtu kwa uani na kila mtu ana shughuli zake, siwezi kuwa na labda nashauri watu wengine, naweza kusema wanashauriana labda matusi nini. Sasa na yule mtu ana familia yake, isingekuwa rahisi. Mimi nikaja nikaifagia hiyo ofisi, nikairudishia huku nyuma, kama kuna mtu amepita huku nyuma, nikaikandika, nikaona nikae mimi huku ili iwe nzuri. Kwa kila mmoja anayekuja na shida zake anahudumiwa, kwamba mimi nahitaji hiki, pale panapowezekana kumhudumia basi anahudumiwa na anaridhika. Hapana, hiyo haipo. Hiyo haipo. Kwanza hapa hatuna kitu cha kuandikia. Kwa mfano sisi kama ushuru wa minada na nini, sisi hatuna, kwa sababu hatuna ile nini wanaita hii risiti za nani,
Za ushuru.
za ushuru za mashine hatuna. Sasa hatuandiki kabisa sisi,
Kwa hiyo mapato yanapita tu.
yanapita.